Tutibu hiyo ni kazi ya wiki, huna jinsi. Watu ni wajanja, leo tumeshinda hapa, maskini tunahangaika. Hii nitaka kuuliza leo, kurespondi natumia dozi, yani hiyo ulionipa nika sasa mimi nilikuwa nimeshatumia dozi ya kwanza, lakini siku nani inavyotakiwa, ndio kaja ukaanza kunifundisha ikaacha kurespond.
Mm. Huwezi kutumia dawa vizuri ukakaa muda mrefu, haiwezekani.
Oh, hapo nimekuelewa. Sasa ulionipa mara ya pili, eh,
Haiwezekani. Hata hii kwa hii unavyotumia sasa hivi inasoma kama nasari inaanza kushuka kidogo kutoka kwenye 50% kushuka chini.
haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Kipimo si ndio hichi au
Sasa mimi navijua, si ndio wewe unanipa moyo sasa, yani
mimi simpagi mtu moyo, mimi namuonesha uhalisia wa kile kinachotokea.
kwa hiyo inaendelea vizuri sana, mimi naweza nikapona.
Enda vizuri, wewe sio wasiwasi. Kwa nini usipone?
Alafu sikuwa na sikuwahi kutumia dawa. Alafu nisikia wewe na mtu nisikia namwambia eti wakati unakunywa hizi dawa usinywe maziwa kweli.
Halo, salama, kwema. Ina maana hujapigiwa? Hebu alokupigia mpigie kwanza. Hebu mpigie.
Na sasa dokta, leo nilikuwa hapa saa 9. Kwa hiyo ile ya kusafisha damu sikuja nayo kwa sababu simekuja hapa saa 7, inakuwa ni mistake.
Muombe yule Rukia akutengenezee unywe. Usimisi dawa, ukimisi dawa tunachelewa. Kuna dawa zangu hapo, mwambie akuchemshie unywe.
Ah, sasa hivi
Mm. Halo, nzuri.
iya,
Yani sana. Mchemshie dawa anywe.
Hii.
eh,
Ah, hii hapa. Ndio. Chukua ya kwangu.
Pandisha juu hapo ghorofani. Pandisha kwenye ngazi, pandisha ghorofa kwanza ya pili. Umeelewa? Eh, hiyo hiyo pandisha ghorofa ya pili hapo. Jamani, pandisha, ingia mlango wa kioo hapo. Kuna mlango wa kioo hapo.
Halo.
Upo?
Salama, tusubiri kidogo.
Sikiliza kwanza. Hapo kuna kibanda cha Tigo Pesa hapo. Hamna kibanda cha Tigo Pesa kwa ndani? Hamna, sikiliza nikwambie, hapo chini hamna mafundi na kibanda cha Tigo Pesa hapo ndani.
Sasa hii saa 11 sasa hivi. Unaona kama una misi muda wa dawa.
Nimekuja hapa saa 7 kujua. Yaani sasa sasa nimeshajifunza, nishanunua kikombe kile cha jagi.
Tembea na dawa yako au uliza wangekuchemshia.
Kwa natembea na lakini sijamiss kwa muda mwingine, alafu nilikuwa nauliza eti tumeambiwa tusinywe chai za maziwa kweli tusinywe maziwa.
Maziwa yale ule muda wa dawa si vizuri kunywa maziwa, lakini ukipa muda.
Eh. Ah, mimi nikiamka asubuhi kama ulivyoniambia saa 12 lita 1 ya maji.
Mm,
Saa 1 chia nini ile? Chia chai, chami chai.
mm,
Saa 2 chai ya dawa yenyewe ile ya unga.
mm, mm.
Najaza kifuniko kile na kombe la uji la maji. Saa 3 nakunywa hii hapa. Kwa hiyo baada hapo ndio nakula.
Ni breakfast na kula, alafu nakuja nakunywa tena saa 9. Nakuja tena saa 3. Yaani sasa naendelea, yaani hapa kama ulivyonipangia, yaani sijamisi hata mara hii na leo ni kwa sababu nilikuwa hapa tulikuwa tunakusubiri hatujajua, tumekuja saa 7. Lakini unaona maendeleo ni mazuri dokta.
Mbona una wasiwasi? Nikwambia leo nimechoka, sitaki kusema sana. So tokea alfajiri nafanya kazi.
Lakini unaona mambo ni mazuri.
Kesho pima wingi wa damu, unaambiwa na wingi damu kiasi gani.
Nafanya wingi wa damu.
Mm.
Sawa. Na damu tunatakiwa tuenee ngapi? Kama mimi na kisukari changu na nini.
Mm. Huwa napenda kubadilisha mfumo tu, kama sitaki mtu afike sasa hivi siku 20 hajapona.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo wiki ya pili na maana wiki ya tatu angalau tuwe mwishoni. Ndio maana nakwambia kesho ukishapima unijulishe, kama unaweza kuja inaweza kuwa vizuri.
Eh, sawa. Sawa. Kwa hiyo lakini unaona maendeleo yako.
Ya, sasa tukitibu hofu itakuwa hatufanyi kazi.
Atutibu. Sio unanipa moyo. Eh, kwa hiyo nikanywe dawa alafu niondoke.
Weka nywe dawa, lakini kesho ningekuona kama kuna uwezekano.
Mm. Saa ngapi? Kuna uwezekano saa ngapi nije?
Muda tu wote kesho.
Nipige simu au asubuhi?
Njoo tu kwenye saa 3 hivi. Halo.
Okay.
Tuma jina lako humu humu kwenye message. Haya, asante.
Nitakuja kesho, nitapima Magomeni hapa hapa.
Itakuwa karibu.
Eh, haina shida. Basi nikumbuka, nitamaliza na kwa kesho na appointment.
Basi kanywe dawa alafu
Sawa. Haya.
ukishamaliza kunywa dawa uje uniambie.
Haya. Hiyo.
Subiri kidogo, bado kama dakika 3 hivi. Umeme umekatika. Halo. Nipe muda kidogo kama dakika 3 hivi.